Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Ni zaidi ya miaka 10 nyuma hizi dawa zimeisha muda wake na zimehifadhiwa katika maghala ya hospitali pamoja na vituo vya afya, lakini serikali na hili zoezi sio la CAG tu, kwamba hili linaweza likapita miaka 2 sasa hivi tumeshafanya costing, ila wizara ilikuwa bado haikuwa na fedha za kutosha kwa ajili ya kufanya zoezi hili, lakini tunashukuru tumepata fedha na kuweza kufanya zoezi. Upande wa dawa ni kwa sababu tumefanya zoezi hili lilikuwa maalum kwa dawa za serikali zilizokuwa katika mahospitalini pamoja na hasa kwa dawa za serikali ambazo takriban tani 25, na tulikuwa na tani 10 za mchanganyiko wa dawa na vyakula vya madukani pamoja na maduka ya dawa ambavyo kwa pamoja tumeteketeza. Kwa upande wa dawa za kaskazini tulifanya zoezi hilo kwa upande wa Kware ile ya vitongoji, na leo tupo Kware ya Pujini kwa ajili ya dawa za kusini. Na tunafanya zoezi hili kwa sababu hizi dawa zilikuwa katika vituo na zingine zilikuwa kwenye mahospitali zimekaa muda mrefu. Kwa hiyo tumefanya kuzikusanya na leo hii tumeamua kuja kuziteketeza.
Kwa upande wa
Kuangamiza, tulikaa tukapanga jinsi gani ya kuweza kuangamiza, na tulipitisha njia mbili ambazo zinaweza kufuatwa katika kuangamiza na zimo katika mwongozo wetu. Njia ya kwanza ilikuwa ni kuangamiza kwa kutengeneza jiwe, yani jiwe la saruji. Unachanganya dawa zile pamoja na saruji na mchanga kwa ajili unatengeneza jiwe. Hilo ni njia ya usalama zaidi, lakini kutokana na mazingira ya dawa zenyewe zilivyokuwepo, ilikuwa nyingine zimeshapoteza muda wake kwa muda mrefu na zilikuwa zina maji maji, ikawa ni ngumu kuweza kuzibagua, kwa sababu kutengeneza jiwe lazima ubague dawa moja moja uweze kuitoa katika mfuko wake ambao umo. Sasa njia hiyo ilishindikana, ndio maana tukatumia njia hii nyingine ya alternative namba 2 ya kuweza kuangamiza kwa njia ya kuchoma. Hii ilikuwa ni njia pekee ya kuweza kutokomeza dawa zile kwa usalama bila kuathiri afya za wale ambao wanaanza kutekeleza ile kazi.
Amesema.
Mpaka 4.5. Lakini sasa tusiletewe dawa ambazo muda kumalizika zibakia miezi 6 tu, na tuletewe dawa ambazo zina mahitaji maalum. Dawa hizi zilizoangamizwa leo ni nyingi mno. Kama dawa hizi zilikuwa hazijamaliza muda wake, zimewasaidia wananchi wengi sana, zimewasaidia jamii kubwa sana kwa kuwahudumia. Lakini leo hii tumeziangamiza dawa nyingi sana. Kwa ile eneo tuliangamiza dawa asije, kwa sababu ni eneo dawa ni sumu na ni hatarishi. Kwa hivyo asije wakapata kitu chochote katika eneo hili hapa, na tutajitahidi kama shehia, tutakuwa tukipitia pitia kwa linda lini watoto wasichukua kitu chochote hapa, na kwa kupita kijiji kwa kijiji kueleza wananchi wakataze watoto wao kuja kuchukua kitu chochote walichokiona katika eneo hili lililoangamizwa dawa.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.